Jana ilikuwa ni moja ya siku muhimu kabisa haswa, na kama tunakumbuka vizuri, ndio ilikuwa siku ya shamra shamra za uzinduzi wa tuzo za muziki Tanzania na ugawaji wa mirabaha kwa wasanii. Shughuli hizo ambazo zilikuwa chini ya BASATA pamoja na COSOTA, lakini pia Ayoma TV tulikuwepo moja kwa moja katika sherehe hizo. Karibu tena katika uzinduzi wa tuzo za sanaa Tanzania, na ziliweza kuhudhuriwa na wageni mbalimbali ikiwemo viongozi wa serikali kama wakuu wa wilaya, wabunge, lakini pia Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri Mkuu wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, na ndiye aliyokuwa mgeni rasmi wa sherehe hizo. Lakini kwa upande wa wasanii waliohudhuria usiku huo wakiwemo Alikiba, Kusa, Barnaba, Mjomba, Dulla Makabila, Kituga, Hamisa Mobetto na wengine kibao. Na ukafanyika mgao huo wa mirabaha kwa miongoni mwa wasanii ambao sifa zilikuwa zinasema lazima msanii awe na nyimbo iliyokubalika sana 2021, lakini iwe yenye maadili na uasili wa muziki wa Bongo, I mean Tanzania. Lakini kulingana na kazi yako ndio itakufanya upate mgao huo wa mirabaha. Basi miongoni mwao walichukua tuzo hizo, kwanza walichukua kwaya Mtakatifu Cecilia kwa upande wa gospel music, ambapo walijinyakulia kiasi cha shilingi milioni 8, na hawa ndio waliweza kuongoza kwa kupata kiasi kikubwa zaidi katika mgao huu. Mirabaha hii ambayo kiasi kilichotolewa kilikuwa milioni 312 ambacho kimeenda kugawika kwa wanufaika au wasanii 1123. Lakini pia walifuatiwa na Alikiba ambaye yeye ameweza kupokea kiasi cha shilingi milioni 7.5, na wengine ambao walifaza au walionufaika na mgao huu akiwemo kama vile AY, Ibra, Nandy, Mawasama, Sarafina, Shusho na wengine. Imekuwa tofauti kidogo kwa upande wa Simba, Diamond Platnumz na Konde Boy Harmonize TZ wale kuweza kuwepo katika listi hizo za wanufaika wa mgao huo, na ndio kitu ambacho kilichoenda kupelekea minong'onong'o au maneno maneno ya hapa na pale kwa baadhi ya mashabiki na hata wasanii, viongozi wa wasanii hao, akiwemo kama vile Baba Levo. Baba Levo miongoni mwa wasanii ambao hakupendezewa na jambo hilo la ugawaji wa mirabaha hiyo, lakini kuwakosa wale watu ambao watu wengi walitegemea kuwepo ndani ya mgao huo kama Marioo, Rayvanny kwa mujibu wa Baba Levo. Na leo mpaka kumpelekea kuwepo kwa maneno ambayo alikuwa akiandika katika kurasa yake ya Instagram. Baba Levo ambaye aliandika, kwanza alianza kabisa kuposti picha au aliposti neno ambalo aliandika katikati mirabaha, na chini ya comment yakaanza na caption ambayo iliyotanguliwa na emoji ya emoji ambacho kinafikiria hivi, na mwishoni kaandika, ndugu yangu Marioo, zile tuzo ulizojipa kumbe huna mrabaha. Alicheka kidogo, lakini akakaa baadaye na kuposti picha ya Rayvanny, Chui, Vanny Boy na kumwandikia chini, ndugu yangu Chui, Rayvanny hana mrabaha. Akacheka sana, lakini baadaye akakaa kidogo na kuandika tena akasema, kuna mtu kaniambia mrabaha wangu upo kumbe. Yani ni baadhi tu ya maneno ambayo yanapelekea kama vile kutofurahishwa na mgao huo wa mirabaha, na baadhi yao kusema kwamba ni moja ya vitu ambavyo vimefanyiwa fitna ndani yake. Okay, my name is official kind of lady kind of from Ayoma TV, Hunter wa Jiji. Kitu kimoja tu unachotakiwa kufanya, usisahau kufollow account ya Ayoma TV on Instagram, lakini utakuwa umetisha zaidi ukienda kusubscribe Ayoma TV on YouTube channel yetu, lakini utakuwa sawa mbaya ukija kumfollow mimi official kinda.